Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RayVanny Vanny Boy. Siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story aliweza kuposti na kusema kwamba ngoma yeye pamoja na JB au Justin Bieber imekamilika. Anasema kwamba almost done, kwamba imekamilika kila kitu, na ikawa ni story kubwa sana mitandaoni, kila mtu anasema la kwake, anasema hey, Rayvanny anaenda kufanya kazi na Justin Bieber, kitu ambacho ni kubwa sana kiukweli. Yaani kwa upande wetu East Africa tunasema kwamba Rayvanny anaweza kama tuwakilisha vizuri sana, na yote hii huenda imefunguka baada ya kuwa amefanya remix na Maluma, remix ya Mama Tetema, alafu pia akaonekana na perform kwenye jukwaa la MTV EMA. Hicho kitu huenda kimemuongezea credit sana, ndio maana hadi kina Justin Bieber wameweza kukubali kufanya naye collab. Hatujui by the way kama Justin Bieber ndo kamuomba Rayvanny au Rayvanny kamuomba Justin Bieber na kakubali, lakini pia mtu kumuomba mtu kwa mfano unamuomba Justin Bieber, lazima kwanza angalie profile yako. Je, we ni msanii mkubwa? Kwa sababu sio kwamba nifanye tu kazi na msanii ambaye ni bado yuko chini alafu nikitegemea kwamba kuna kitu nafaidika, kumbe naenda kupotea mimi mwenyewe. Umeona? Kwa lazima waangalie kwamba huyu ushafanya kazi na watu gani. Rayvanny ni msanii mkubwa by the way, anafanya vizuri, lakini pia kashafanya kina Jason Derulo, amefanya na juzi hapa na Maluma, amefanya na wasanii wengi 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 wakubwa, vitu kama vile. Kwa hiyo ni wakati wake sasa hivi wa kwenda global. Unaona mambo yanavyozidi kubadilika, muziki wetu unazidi kukua, hatimaye Justin Bieber na Rayvanny Vanny Boy muda sio mrefu tutaona jambo. Kwa hiyo kijana anajituma sana, hongera sana kwa kweli, mnaendelea kutuwakilisha vizuri wa Tanzania, mnatoa kimasomaso. Tunazidi kupata surprise nyingi ambazo tulikuwa tufikirie one day kama tutafikia point mtu kama Justin Bieber, msanii pekee duniani mwenye views wengi YouTube, yani yeye ndo anayeongoza, hakuna anayefuata. Yani yeye hakuna anayemzidi, yeye ndo top pale. Msanii pekee ambaye ana views wengi duniani Justin Bieber, hapa anafanya kazi na msanii wetu kutoka Tanzania, ni kitu kikubwa sana kikweli. Sasa hii taarifa bana, Baba Levo amechukulia na kuja kurusha kidongo kwenda kwa msanii Harmonize, kwa sababu yeye issue kubwa ni kudili na Harmonize, na ishaona kwamba huyu ndio mnyonge wangu, lazima ni mnyonge, huyu ni mnyonge wangu, lazima ni mnyonge. Yeye taarifa inasema kwamba Rayvanny akamilisha collab na Justin Bieber. Baba Levo akaja kusema kwamba asante sana Rayvanny featuring Justin Bieber. Asante sana Rayvanny featuring Justin Bieber. Kwamba ila Rayvanny huwa anampiga vitu, huwa anampiga na vitu vizito sana kila ndage. Huwa anampiga na vitu vizito sana kila ndage. Yaani anachokifanya Rayvanny kila siku anakuja na kitu kikubwa ambacho kinampelekea Harmonize kuwa anapata muhaho, ana paniki. Unasema kwamba JB wa Bongo Movie acheni upumbafu. Yeye hajasema Justin Bieber, amesema JB. Unasema kwamba hata afanye na yeye anapewa asilimia 40. Unasema kwamba eti hata kama atafanya na nani lakini hela yake ni asilimia 40, kwani shilingi ngapi? Unasema kwamba hata iweje msitutishe sisi, tushagazoea uongo mwingi sana. Unasema kamdanganye mpuzi wewe, Justin Bieber gani ambaye anaweza kufanya kazi na Rayvanny? Inawezekana, kwani Justin Bieber si ni mtu kama kawaida tu. Kama Maluma yeye mwenyewe kaelewa show, wamekutana vitu kama vile, wamefanya kazi. Kwa hiyo hata Justin Bieber pia anaweza kumuelewa, kwa sababu pia hawa wanakuwa wanatafuta siku hizi japokuwa wanajulikana Afrika, lakini pia wanatafuta connection ya Afrika zaidi, yani kujulikana, kuwa na ile fan base kubwa, unajua zile, kwa sababu ukifanya na wasanii wa Afrika unakuwa unajiongezea pia na japokuwa unakuwa unajulikana, lakini unapata mashabiki ambao ni real fans wale, unajua. Kwa mfano hapa amefanya na Wizkid, Essence Remix, sio labda Lese ndo afanye na Rayvanny. Kwa unaona kabisa kwamba muziki wetu utakuwa umekuwa, naye pia atakuwa amepata wale real fans kutoka Tanzania na East Africa kwa ujumla na Afrika kwa ujumla. Wanasema kwamba mi haya mambo ndio unayataka sasa. Baada ya hapa sasa Vanny atakuwa wa moto zaidi. Wanasema kwamba Makonde hataki kabisa kusikia hizi habari maana anaumia. Wanasema Justin gani wewe unaongelea? Mnajitekenya na kucheka wenyewe. Pole sana ise. Kajua kwa nyosha mtarara mko hoi sana, mtahara wiki nzima. Harmonize kashasema nyie ni matapeli tu, hamna jipya. Huyo anatoka Serene Kevin, anasema kwamba Justin gani? Justin gani unayemwongelea Baba Levo? Aache upuzi. Lakini sio Baba Levo tu, ni taarifa kutoka kwa Rayvanny mwenyewe ndio anaweza kuposti, anasema kwamba Justin au akamwambia kwamba tulieni dawa iwaingie, wakati mnalia lia kama madem, sisi tuko global tunafanya kazi. Huyo hapa Kasini akasema kwamba mtasubiri sana, endeleeni kujitekenya. Anasema kwamba nyinyi endeleeni kulia kama mmefiwa, sisi tunafanya kazi, acha kazi iongee. Kasini akamwambia kwamba ndoto za mchana hizo, hamtaweza kufanya kazi na Justin Bieber. Akamwambia wao wanajua kufanya kazi, sio kupiga domo, haisaidii ndugu yangu. Waendelee kupambana. Matusi. Wasema kwamba amalizie haraka aje achukue asilimia 40 zake huku kwa Sadara zishatengwa pembeni. Wasema kwamba hizi ni ndoto za mchana, haitatokea hata siku moja. Sasa kwa inashindikana nini? Yaani issue ni kwamba Rayvanny kaposti yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram, lakini bado watu hawaamini. Wanataka hadi siku waone ngoma imetoka, si ndio mtaamini, lakini yeye kashaposti. Wanasema kwamba Baba Levo ni mpuzi, unavuta bangi siku hizi. Justin Bieber afanya kazi na mtu wa Mlogo, mtu wa Mbeya toka lini? Ya jamani, kudharauliana sio poa jamani, kwa sababu hakuna msanii ambaye asiyetaka kwenda global. Yaani wasanii wengi wote target yao ni kufanya kazi na wasanii wakubwa, wamfike Breeze, afanye kazi na kina Drake, afanye kazi na kina nani, yani wakina Nicki Minaj, wakina Rihanna, vitu kama vile. Ndio ndoto za wasanii walio wengi. Sasa na Harmonize, no, sorry, Rayvanny kapost na kusema kwamba Rayvanny featuring JB imekamilika, lakini bado watu wanadharau, wanaona kama vile ni kitu ambacho hakiwezekani, ni uongo hali ya juu, hakuna kitu kama hiko. Acheni dharau jamani, acheni kupuuzana. Wanasema kwamba Makonde atakuwa kakimbilia Nchimba. Wanasema kwamba atatuma voice note za huyo Kilandage. Wanasema kwamba msitufanye watoto sisi wakubwa, mbwa nyie. Wanasema kwamba na wewe unaokamilisha na nani sasa jamani? Wanasema kwamba jeshi ni jeshi tu, hakuna kama jeshi. We Baba Levo rudi Kifoma Kigoma ukalime. Nasikia hiyo ndo kazi yenu kubwa watu wa Kigoma. Wanasema kwamba Bieber wa Mparange labda. Sio kwamba kwa hiyo ni kweli nyie ni waanga sio? Wanasema kwamba kwa kweli atafute kiki nyingine, hii ishaisha. Justin Bieber gani wa kufanya kazi na Rayvanny? Hicho kitu hakiwezekani. Baba Levo kaka, siku mbili hizi una haha sana kinoma, yani hadi naona ugumu wa kazi yako kwa kweli. Unasema kama mpumbavu wewe, haiwezekani. Unasema kwamba we ni mpuzi eh? Unasema kwamba labda Justin Bieber wa Buza sio wa Marekani. Wanasema kwamba haitawezekana hata siku moja Justin Bieber kufanya kazi na Rayvanny. Wanasema kwamba du, hii ni kweli next level ni hatari. Wanasema kwamba mzee wa Mioshi sasa atavua nguo kabisa, maana anazidi kupigwa na vitu vizito kichwani. Hali sio hali, hali haijakaa sawa. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sio na maoni gani, ndio kisha comment yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.